Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo, tunakwenda kuiangaza ule usajili ambao kwa upande mwingine utakwenda kufanywa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026 kutokana na mapendekezo ambayo yameweza kupendekezwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba raia wa Afrika Kusini. Hapa tukienda kumuongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye ndiye amepewa dhamana ya kuweza kufanya sajili za wale wachezaji wote ambao kwa upande mwingine watakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye ameweza kupendekezwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni Khadim Diu, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ni miongoni mwa mchezaji ambaye anafanya vizuri kwa sasa kunako bara la Afrika. Fahamu Khadim Diu mchezaji kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo anatokea taifa moja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Musa Kamara Pinpin ambaye ndiye golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sababu za Simba kuhusishwa kumsajili mchezaji Khadim Diu ni kutokana na kwamba wameweza kuona kiwango chake ni kizuri kweli kweli, kwa sababu Khadim Diu mchezaji ambaye anacheza eneo la fullback wa kushoto na ni miongoni mwa fullback ambao wanajua kupandisha mashambulizi kweli kweli, bila kusahau kwa upande mwingine anajua kupiga cross nzuri. Kwa hiyo Simba Sports Club wanataka kumsajili mchezaji Khadim Diu. Sababu za Simba Sports Club kutaka kumsajili Khadim Diu ni kwamba mchezaji wa klabu ya soka Simba Valentin Nouma ambaye anacheza katika eneo la fullback wa kushoto, taarifa zinadai kwamba anataka kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba hapati muda mwingi wa kucheza, ndio maana beki huyu anataka kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Kwa hiyo mbadala wake Simba Sports Club wameweza kuingia sokoni kufanya biashara na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ili kuweza kumsajili mchezaji huyu Khadim Diu. Fahamu kwa upande mwingine Khadim Diu ni mchezaji mwenye umri wa miaka 26 akiwa amezaliwa 7 Julai mwaka 1998 na mguu anaotumia ni mguu wa kushoto. Fahamu makuzi yake ya soka, alianza kucheza katika klabu ya soka ya Horoya iliyopo nchini Guinea mnamo mwaka 2020, kisha akaondoka katika klabu hiyo mwaka 2023 na kujiunga na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani ambayo kwa sasa itashiriki ligi kuu pale katika nchi ya Mauritania kutokana na machafuko ambayo yanaendelea pale nchini Sudani. Kwa hiyo tunaona Simba wamevutiwa na uwezo wa beki huyu. Ukimwangalia ni beki mkomavu ambaye pia ana uzoefu na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ameitumikia klabu ya soka Al Hilal Omdurman. Msimu uliomalizika tumeshuhudia Al Hilal walikuwa wakishiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona Simba Sports Club wamevutiwa zaidi na uwezo wake, na hata mwenyewe mchezaji ameweza kuthibitisha kwamba mapenzi yake anataka kuja kuichezea klabu ya soka Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inafanya vizuri barani Afrika. Kama kila kitu kitakwenda sawa kwa jinsi ambavyo wakala wake anataka na mwenyewe mchezaji anataka, basi Khadim Diu kwa upande mwingine atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama mchezaji mpya ambaye atakwenda kuitumikia klabu hiyo. Ukimwangalia ni mwamba kweli kweli, mchezaji ambaye ana mapafu ya mbwa kwa sababu ya uwezo wake wa kupandisha mashambulizi, bila kusahau cross anazopiga ni cross nzuri ambazo moja kwa moja zitakwenda kufika kwa mshambuliaji. Kwa hiyo tunaona huyo ndio mchezaji ambaye kwa sasa anahusishwa zaidi kujiunga na klabu ya soka Simba, na mwenyewe pia ameweza kuweka wazi malengo yake ni kuja kucheza soka la kulipwa nchini Tanzania. Na ikumbukwe hii inakuja mara baada ya kocha Florent Ibenge kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo wachezaji wengi nao pia mara baada ya Ibenge kuondoka na kuja katika klabu ya soka ya Azam, nao pia wanavutiwa kuja nchini Tanzania kutokana na kile ambacho wanakiona, upendo unaoonyeshwa na mashabiki katika vilabu mbalimbali unawavutia wachezaji wengi kuja kucheza katika nchi ya Tanzania. E bwana, nini maoni, nini mtazamo? Je, taarifa za Simba Sports Club kutaka kuachana na fullback wa kushoto Valentin Nouma na kumleta Khadim Diu, je, kwa upande wako wewe unaongelea vipi? Toa maoni katika comment. Je, ni sahihi kwa Valentin Nouma kuondoka na mwamba huyu kuja kuchukua nafasi yake? Hebu toa maoni yako katika comment hapo na sisi tutakuja kuyasoma.